Wanaitana sweetie, baby nini, kwa sababu ya uongo. Mtu anatokea huko na uongo, mambo inaharibika. Uongo. Mungu anachukia. Wakati wewe unafanywa kama chombo cha kuleta watu wapigane, wamwake damu, Mungu anachukia. Bwana sifiwe. Unajua sometimes wanasemanga nifanye chombo. Je, wewe umefanya chombo gani by the way? Wewe ni chombo gani? Umefanywa kuwa chombo gani? Ama cha kusababisha watu wapigane kwa familia? Ha? Uliza jirani yako, by the way jirani, wewe ni chombo gani? Abomination number 4. Abomination number 4. Abomination number 4, moyo uwazayo mipango miovu. Kuwaza mambo maovu. Kuwaza mipango miovu. Tulianza kwamba macho ya kiburi. Mtu anapokuwa na macho ya kiburi, so anakuweka, yani, na Mungu anachukia mtu wa macho ya kiburi. Tukakuja tukaona kwamba Mungu anachukia mtu mwenye ako na ulimi udanganyao. Kudanganya. Mtu ambaye ako na ulimi wa kudanganya. Wakati umedanganya, unakuja ya kwamba watu wanasababisha mwagaji wa damu katika familia, na Mungu anachukia kuona damu ambayo haina hatia. Ha? Damu ambayo haijakukosea inamwagika. Biblia inasema ya kwamba Mungu anachukia na moyo uwazao maovu peke yako. Wakati unaona mtu mwingine, unaona yani unamwazia mambo wakati anakuja anakuambia kwamba hey, my brother, ninapanga kwenda kununua shamba. Unajua sometimes mtu anacheka mkiwa na yeye, si ndio? Mnacheka, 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 mnacheka. Akitoka anasema yaani hawa watu siku hizi anataka kununua shamba kuni, eh? Yaani anamaanisha nini kuja kuniambia? Anaanza kuwaza mambo maovu. Hiyo shamba wacha tuone kama atanunua. Hii sijui ni nini? Anafanya mpaka huyu mtu anaona ya kwamba oh, this is too nini, too much. Anamwendea kwa waganga, anamwendea mahali ambapo anajua kwamba hapa sasa lazima huyo angamie. Hata wengine mpaka anaua. Mungu anachukia moyo wazao maovu. Wakati unawazia ndugu yako maovu, unawazia dada yako maovu, amekuja na mipango mizuri, amekwambia kwamba nimepata mchumba, nataka kuoleka. Instead ya kukaa na yeye ndani ya maombi, amefikiria kwamba wewe ni intercessor, mnaomba pamoja na yeye, kumbe amekuja kuambia mtu wrong. Unahakikisha kwamba sasa huyo mchumba lazima afanye nini? Bwana sifiwe. Je, moyo wako huwa unawaza nini? Mungu anachukia moyo unawao ambao unawaza maovu. Unawaza maovu kwa wengine. Wewe unapoamka tu ni maovu tu unawaza. Unaona mwingine kuangamia. Lazima fulani angamie. Wale ambao wanakaa vizuri lazima ufanye nini? Wanali. In other words, wewe unapenda sana wakati watu wanali. Ambia jirani yako ni abomination by the way mbele ya Bwana.
The abomination mbele ya Bwana.
Kuwaza maovu kwa mwenzako, kuwaza mipango miovu kwa sababu ya jirani yako. Usimtukane mwenzako, usimwendee kwa waganga, usione kwamba kuangamia kwake ndio furaha yako. Mungu anachukia hiyo.
Mungu hapendi kuwazia mwingine maovu. Ha? Mtu anakuja anakuambia kasirikake, anafikiri mko pamoja mnaombeana, kumbe unasema atajua ajui. Bwana sifiwe. Kuhakikisha kwamba mwenzake analia. Na by the way, mwenzake anapolia, wewe unafaidika nini? Siku moja niliuliza watu, ukifanya mtu afutwe kazi, mshahara yake wanakuongezeanga ama wanachukua mshahara yake wanakuongezea unakuwa double? Si unabaki na hiyo tu. Kama ulikuwa unapata 10,000, unabaki tu na 10,000. Instead hata ungemuombea wangekupatia promotion. Ungemwazia mazuri, unaweza pewa promotion, lakini unabaki hapo. Na usidanganyike, apandacho mtu ndicho afanyacho avunacho. Ukiwazia mtu maovu, kuna Mungu pia anasababisha mtu mahali akuwazie, kwa sababu ni mbegu unayoipanda. Hauwezi panda maharagwe uende uvune mahindi. You can't. Hata wewe mwenyewe by the way umepanda maharagwe, unajua tu hii ni maharagwe nilipanda. Watu wanaenda kuvuna mahindi, wewe pia unaenda, unafika kwa shamba yako ni mahindi, utatoka mbio, utatoka mbio. Apandacho mtu ndicho avunacho. Ukipanda maovu unavuna maovu, ukipanda mema unavuna mema. That's why niliwaimbia wimbo Jumapili, mkuki kwa nguruwe ni mtamu, kwa mwanadamu ni Siwaambie jirani yako, kwa nguruwe ni mtamu, kwa mwanadamu ni
Chungu. Chungu.
yaani wewe unataka uwaziwe mazuri, lakini wewe mambo yako kwa wengine unawaza maovu. Unawaza tu, yani unataka tu kuona mtu ameshindwa, na wewe unataka kila time wakati wanakukuza unalia kama nguruwe. Mkuki kwa nguruwe ni mtamu. Ambia jirani yako, mkuki kwa nguruwe ni mtamu, kwa mwanadamu ni mchungu. Ukiona mwenzako amesimama kwa ndoo na kisha imeanguka, na yako akishika, ha? Wakishika yako, ha? Ni abomination. Kuwaza maovu, kukuwa na mawazo maovu kwa watu wengine, kuwazia wengine kushindwa. Wakati unaona mtu mwingine unaona ya kwamba anatakikana kuwa chini. Kama uko na mawazo kama hiyo, badilisha, maana ni abomination mbele za Bwana, ni chukizo mbele za Bwana, haifai. Wenye wanaingia sasa hivi tunasoma katika Methali sura yake ni ya 6, mambo yanayomchukiza Mungu, mambo ambayo ukifanya. Nimeanza kufanya statistics, nikianza watu wakasema vile ambavyo wanachukia. Wanasema ya kwamba mimi mtu akinidharau ninachukia, mimi mtu akinisengenya ninachukia. Lakini wewe unakaa katika mibaraza kumsengenya mwenzako. Haupendi kusengenywa, haupendi kudharauliwa, lakini wewe unawaza tu madharau. Biblia inasema ya kwamba usihukumu usije ukahukumi, maana kipimo unachokipimia wenzako, kile kipimo unachokipimia mwenzako ndicho kwanza yako inakujanga. Biblia inasema ya kwamba katika is it? Inasema inakuja katika nini kiwango kikubwa, inazakwazakwa, inajazwa vizuri. Kama uliniletea madharau kidogo, yako ikikuja inakuja na apandacho mtu ndicho avunacho. Hauwezi panda mema ukavuna maovu. Najua kuna mtu mwingine akasema ya kwamba mimi nataka kuoa lakini natafuta nani? Virgin. Kamuuliza, by the way, na wewe ni virgin? Ha? Wewe ni virgin?
Kama wewe si virgin, usitarajie kupata virgin. Na mwenye ulimaliza huko ataenda wapi? Pia Mungu anahakikisha ukipanda mema utavuna. Kuna mchungaji alisemanga nyang'au anapata nyang'au. Mungu anahakikisha wewe kama ni nyang'au, Mungu anahakikisha anakuweka na nyang'au. Kwa sababu mema uliyoyatenda hayaendi bure. Mabaya uliyoyatenda hauwezi tafuta virgin na wewe mwenyewe maliza maliza wengine sababu ya watoto. Bwana sifiwe. You can't. Je, unawazia wengine nini? Mungu anachukia moyo wazao maovu. Ha? Ambapo unaona mwenzako tu vizuri, kitu yenye unaweza mwazia yeye peke yake, aidha ni kukufa, kushindwa. Yaani unaona tu mtu kushindwa. Unaona ya kwamba huyu hafai. Anawazia mtu mabaya, maovu. Biblia inasema ya kwamba Mungu anachukia. Ni abomination. Wacha niseme kwa Kizungu wenye waelewe Kiswahili. Ni abomination wakati unawaza maovu mbele za Bwana. Sijui kama muda wangu umeenda sana. Na ndio nimefika kipengele na Biblia inatuambia kwamba ni vitu 6 na tena 7. Vitu ambavyo vinachukiza Mungu. Nimefika ya 4 peke yake na muda umeisha. Bwana sifiwe. Ni abomination. Ukiwazia mtu mabaya. Unajua kuna mtu mwingine hapendi, unajua for example huyu mtoto kwa plot, yeye akiona mtoto wa mwenzake anachuna. Lakini yeye mtu ashike wake. Ashike wake. Lakini yeye kuchuna wa mwingine ako sawa. Anaona sawa. Sijui hii ingine ni nyama na hii ni chuma ama hii ingine ndio, yani imagine, sorry, sio sahihi. Yeye ndio nyama, hii ingine ni chuma, ukichuna haiwezi fanya, huwezi sikia uchungu. Mtu anayewazia watu wengine maovu, Mungu anachukia. Miguu iliyo mepesi kukimbilia maovu. Yaani akisikia kwa fulani kumewaka, si ati anapeleka huko aenda watulize, kwenda kuwasha moto. Ni mwepesi sana. Wakisema twende evangelist hawezi enda. Lakini wakisema nani, umesikia kwa nani? Kwanza yeye anatafuta yaani umesikia habari ambazo zimevunjika hivi punde. Anazijua katika kijiji habari ambazo zimevunjika vunjika hivi punde. Ako nazo. Anajua sana kupeleka mabaya, kuhakikisha kwamba watu hawaelewani. Anajua sana kupeleka habari ambazo si njema. Umesikia? Haujaambiwa? Kwani wewe uko nyuma namna gani? Anaenda kwa mimi, anahakikisha kwamba ndugu na ndugu wanapigana kila mara. Miepesi. Niliwaambia Jumapili ya kwamba mkuu ukisema kwamba mimi si wa mwili, waje nisimame, then there is something wrong. Bwana asifiwe. Maana tumeitwa. Biblia inasema ya kwamba heri miguu iliyo miepesi kupeleka injili, kwenda kuokoa watu. Na hiyo ndio Mungu anatarajia Wakristo ambao wameitanishwa kwa jina lake. Biblia inasema ya kwamba wakiitanishwa kwa jina lake, wakijinyenyekeza na kutubu. Kwa nini Mungu ashuki? Kwa sababu tunawaasa tu maovu, maovu, maovu. Ukiona mwenzako amevaa vizuri vile, na Elvas amevaa suti yake mzuri, African attire, unasema sasa huyu, unaanza kufanya uchunguzi. Kazini tunasemaga kwamba unakuwa mtuse. Unaanza kufanya vile utamwimbi. Miguu ambayo ni nyepesi sana kupeleka uovu.
Mkuki kwa nguruwe ni mwepesi mzuri, kwa mwanadamu ni
Chungu.
wakati wewe mtu anakuja anakuwa mwepesi kuja kukuchokoza wewe, unalalamika sana, lakini wewe kupeleka habari ya uongo, kuwa mwepesi kupeleka uovu mahali watu wagongane, familia isarabatishwe, wewe ni mzuri. Bwana anachukia, Bwana hapendi, Yesu hapendi hilo jambo, kupekwa na miguu myepesi, kupeleka uovu, watu wachukiane, watu wapigane, damu isiyo na hatia imwagike. Bwana anachukia. Ya sita, ushahidi wa uongo. Ushahidi wa uongo, kushuhudia uongo. Niliona hata pia mimi nilikuwa na hakukuwa. Niliona akiiba, niliona akisema. Unashuhudia uongo kuhakikisha kwamba ndugu yako anaangamia, dada yako anaangamia. Unatengeneza uongo kuangamiza wengine. Mungu anachukia, ndugu yangu, dada yangu, wakati wao unatengeneza uongo, kushuhudia uongo, mambo yasiyokuwepo kuyafanya ya kuwepo. Mungu anachukia. Mungu hapendi. Mungu hapendi, ndugu yangu. Mungu hapendi. Na mtu ambaye huchochea vitina kati ya ndugu. Ndugu, mtu ambaye anachochea vitina kati ya ndugu. Uongo ni kitu kibaya, kinafanya kwamba usiende mahali, usipate baraka zako, na kushuhudia uongo, kuchochea fitina ili ndugu yako na dada yako wasielewane. Wangapi ambapo familia wako familia lakini hawaelewani? Familia nyingi ni kwa sababu kuna mtu wa fitina. Wale ambao wanachukuanga habari za hivi punde wanazikoroka, inakuwa taarifa yenye haina mwelekeo. Hiyo ni chukizo. Kama wewe ni mtu wa fitina, ni vyema uache, kwa maana unamchukiza Mungu. Ni abomination mbele za Bwana kupeleka fitina hata mahali penye unafanya kazi, ili ndio bosi yako akupende. Unajua watu wengine wanafanyanga hivi, bosi yako ampende, na kupeleka fitina, kuchochea watu wengine, kufanya wengine wachukiane kwa maneno ya uongo na fitina tupu. Kama we ni mtu wa aina hiyo, by the way, siulize jirani yako kwa hizo vitu sita saba, we yako ni nini? Muulize,
Wewe yako ni gani?
we udhaifu wako uko wapi?
Kwa hizo sita.
Haongei ama yote ni yake? Mwenye ako na macho ya kiburi, mwenye ako na ulimi unenao uongo, upangao udanganyifu, kudanganya, yule ambaye ako na mikono imwagayo damu isiyokuwa na hatia. Wewe yako ni nini? Ama wewe ni yako ni moyo uwazao mipango miovu tu kwa wengine, ama miguu iliyo nyepesi sana kupeleka habari ya uongo.
Uongo.
Yaani ukiona habari ambayo ni kama moto, yaani wewe iko kama moto ndani ya nyasi yenye imekauka.
Inapeleka mbio, si ndio? Wewe udhaifu wako uko wapi? By the way, ni vizuri kuchunguza mahali ambapo uko udhaifu. Bwana sifiwe. Ni vizuri ujue kwamba by the way, mimi Mungu akiniondolea hii roho ya uongo, nitaenda mbele, nitaenda mbali. Hakuna kitu kibaya, kila mtu ako na udhaifu, lakini shida ni moja, unajua udhaifu wako ha? Unajua udhaifu wako. Kila mtu ako na udhaifu wake. Je, unaelewa wewe udhaifu wako ni wapi? Na uko na ngae kazi gani ya kufanyia kazi? Unachukua jukumu gani kufanyia kazi udhaifu wako? Yule mwanampotevu akasema kwamba alipojirudia akasema nitaenda. Wakati unaelewa udhaifu wako uko wapi, utachukua hatua ya kufanyia kazi udhaifu wako, na Bwana mwenye rehema na neema atakusaidia, maana ametupa Roho ambaye ni msaidizi katika unyonge wetu, katika udhaifu wetu anatutia nguvu. Je, unajua mahali ambapo udhaifu wako upo? Kwa hizi vitu sita saba, unajua udhaifu wako uko wapi? Kama wewe ni mtu wa fitina, hiyo ndio udhaifu wako. Lazima ufanyie nini? Kazi udhaifu wako. Kama wewe ni mwepesi wa kupeleka uongo, kuwaza mabaya, kuhakikisha ya kwamba ndugu yako na dada yako hawaelewani, wewe unatoka hapa kwa hii nyumba unaenda kwa hii nyumba, unatoka kwa nyumba ingine unaenda kwa nyumba ingine, kupeleka fitina, hiyo ndio udhaifu wako mahali ambapo upo, na ni vizuri uache. Haleluya! Je, unajua udhaifu wako uko wapi? Unaelewa penye udhaifu wako unakaa? Unajua maisha ya udhaifu wako na unafanyia nini udhaifu wako? Bwana sifiwe.
Amen.
Maana usipofanyia kazi udhaifu wako ni abomination mbele za Bwana. Kama wewe ni mtu wa kupeleka fitina, ni abomination mbele za Bwana. Unayemwaga damu isiyokuwa na hatia ni abomination mbele za Bwana. Je, unajua udhaifu wako uko wapi? Ha? Ama macho ya kiburi, mtu wa madharau, unayedharau wengine, si ndio? Ha? Wewe udhaifu wako uko wapi? Unagundua udhaifu wako? Bwana sifiwe. Je, unajua udhaifu wako uko wapi? Kwa sababu wakati unagundua utaifanyia kazi. Shida ya Wakristo, tunapoingia ndani ya kanisa tunakuanga more holy than Holy Spirit. Udhaifu wako uko wapi? Na hayo mambo sita saba, Biblia inasema ya kwamba ni chukizo mbele za Bwana. Kama utaifanyia kazi kubadilika, mbingu haiko na wewe, mbingu inakutoroka. Bwana sifiwe. Maana Biblia inasema ukisoma katika kitabu inakuambia kuna vitu ambavyo watu wanapofanya hawaendi mbingu. Bwana sifiwe. Na Yesu anasema ya kwamba anachukia mtu ambaye ako na macho ya kiburi, mtu ambaye anapeleka uongo, mtu ambaye ni mwepesi sana kupeleka fitina katikati ya ndugu na dada yake, ha? Anayewaza mabaya juu ya wengine, anayehakikisha ya kwamba wengine hawaendelei. Mungu anachukia, maana kila kitu kiko na repercussion yake. Wakati tunapeleka fitina kuhakikisha kwamba watu wanagongana, hata kama ulikuwa unajua, mwingine anasema kwamba ilikuwa jokes. Jokes wapi? Na unapata kwamba familia zinasambaratika. Ukipata kwamba ndoa ilikuwa sawa, unaingia unaisambaratisha na fitina vyako na ushindwe. Bwana sifiwe. Hiyo pepo lazima uifanyie kazi.
Watu walikuwa wanasema bebu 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 sweetie. Unapata kwamba anaanza kuonana kama ilikuwa sweetie kaanza kuwa pilipili. Anaona mwingine kuwa pilipili. Alikuwa bebu akakuwa I don't know opposite hiyo bebu sijui. Bwana sifiwe. Hiyo ni abomination na kitu ambacho ni chukizo mbele za Bwana usipoifanyia kazi. Hapa duniani tunaimba tu haleluya, lakini hatuendi wapi? Kama utafanyia kazi wokovu wako, kama unajua kwamba unajua kuna wengine hawaambilikingi, anajua kwamba yeye ni mwafitina, akiambia wewe wacha fitina, anasema ya kwamba hiyo kanisa nitatoka. Ama yeye ni muongo, wakimwambia kwamba sister ama brother acha uongo, anasema oh, nitawaachia. Mnafikiri hiyo ndio CPM peke yake? Uongo ni mbaya, fitina ni mbaya, mawazo ya kuwazia mwingine maovu ni mbaya mbele za Bwana. Tuinuke kwa miguu zetu.